Edward.
Ah, Mr. Peter.
Halo.
Habari?
Safi bwana.
Salama?
Salama.
Naona unaburudika kwa chai kidogo.
Ah, chai. Chai, yes. Nani mwenzangu?
Ah, mimi ni CID Inspector Jackson. Ah, Mr. Peter.
Ha.
Salama?
Ah, salama.
Habari gani?
Nzuri.
Aha, naona unaburudika kwa chai kidogo. Sawa sawa.
Unajua. Karibu.
Asante sana.
Nani mwenzangu?
Mimi ni CID Jackson.
Karibu, karibu kiti.
Asante sana.
Tunawai chai chai asubuhi asubuhi, unajua bachelor.
Ndiyo, naona huko kwenye nyumba ya kifahari kidogo, au sio?
Tena kawaida chai chai yeah.
Sawa sawa.
Karibu chai.
Oh, asante sana.
Tuendelee.
Asante.
Umekuja kujuaje hapa bwana?
Ah, ya huyu sister wako Eva.
Sawa. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Sha karibia. Ndio bwana. Shughuli.
Ah, shughuli tunajivuta vuta.
Au sio?
Tunaendelea na shughuli.
Maendeleo za
Ndio hivyo, tunajivuta vuta kidogo, jua kali sana.
sawa sawa. Sisi tupo bwana.
Au sio bwana?
Tunawajibika hivyo hivyo.
Au sio? Umesema sister yangu Eva amekufahamisha hapa?
Yeah.
Ah.
Eva ndo alinena. Nilionana naye mimi.
Ah. Sawa bwana, karibu sana.
Asante. Je, sijui unamfahamu huyu? Unamfahamu?
Nafahamu.
Unamfahamu vipi?
Huyu nafahamu ni rafiki wa bwana mmoja anaitwa Charles.
Charles yupi?
Kuna yanki moja hivi ana bwana simu sema hapo. Charles. Christina. Huyu ni msichana mmoja anafanya kazi kwenye bar ile, bar inaitwa Elka.
Elka.
Elka Bar.
Aha.
Anafanya kazi siku nyingi sana pale.
Zaidi hapo unamfahamu vipi?
Zaidi ya kufanya kazi bar.
Ah.
Kwamba huyu ana rafiki yake Charles.
Charles yupi?
Kuna yake mmoja hivi anabana pa jirani tu hapo. Anaitwa Charles, ndio company.
Sijui bwana Peter. Huyu msichana unamfahamu?
Ndio. Namjua. Chris.
Christina.
Ndio.
Huyu
Huyu Christina kuna baa moja inaitwa Elka. Anafanya kazi.
zaidi ya kufanya kazi pale baa unamfahamu vipi?
Aha. Namfahamu zaidi hapo kwamba ana bwana mmoja anaitwa Charles ambaye ni shemeji yangu, rafiki yake.
Charles.
Charles ni shemeji yako. Charles ni nani?
Shemeji yangu mimi.
Kwa nani?
Kwa sister.
Eva ambaye nimetoka mimi? Je, sijui unafahamu kifo cha Charles?
Charles amekufa?
Ndiyo.
Yaani Charles amekufa?
Charles amefariki.
Amekufa lini?
Charles amefariki jana usiku.
Charles amekufa jana. Juzi juzi tulikuwa naye tu Charles. Amekufa. Amekufa kufa vipi?
Charles ameuawa kwa kupigwa kisu inavyoonekana. Na kifo chake hakieleweki kwamba kimesababishwa na nini haswa. Je, sijui Mr. Peter, unaweza kuwa na shaka na kama mtu gani kuhusiana na kifo cha Charles?
Yaani kwa kweli siwezi kufahamu. Siwezi kabisa kufahamu. Kwa jinsi ninavyofahamu Charles siwezi kabisa.
Kwa nini usifahamu kabisa?
Yaani nashangaa kwa sababu yule bwana alivyokuwa mpole. Yaani nashindwa hata kuelezea.
Sasa kwa nini mtu mpole akawa na kisa na mtu mpaka akauawa? Haiwezekani. Lazima kuna kitu tu. Mtu mpole hawezi kuuawa hivi hivi, haswa kwa kuchomwa kisu. Sio rahisi.
Kwa jinsi ninavyofahamu tabia ya Charles, sidhani kama anaweza kuwa na kisasi na mtu au watu kabisa kabisa. Na hakika hiyo. Ni mtu mtaratibu sana, ni mtu mpole na kabisa kupata ripoti kama hii.
Okay, Mr. Peter. Chai yako ilikuwa ni safi sana. Hamna tabu. Toka. Nitakuja kunywa chai yako siku nyingine.
Karibu sana bwana. Karibu sana bwana.
Asante.
Okay, lazima ni test kwanza kama una. Ebana Fadhili, sasa unafahamu hii kifo ya Mr.
Yeah,
Charles inasababisha, inanitatanisha sana mimi.
ndiyo. Kwa nini?
Manake mi mpaka sasa hivi yani sijajua kabisa kama atakuwa kama alikuwa na kisa na nani ambaye aliweza kusababisha mauti yake. Je, pengine wewe sijui unaweza kuhisi kama ni nani
Kwa kweli inawezekana labda alikuwa na sababu na mtu ikawa amemfuata nyumbani peke yake amemuua.
mtu huyo, kama nani, labda pengine labda anaweza kuwa labda kama ni ndugu yake hivi nini, pengine anakaa mle mle ndani akaamua kufanya kitendo kama hicho, au sio?
Inawezekana, inawezekana kabisa yeah.
Manake mpaka sasa hivi yani akili yangu yote inazunguka. Au hizi picha pia zinaweza kutusaidia sana hizi.
Inaweza katusaidia.
Hawa sijui unaweza kuwafahamu wewe.
Hawa eh? Da, lakini msichana mwana mzuri sana huyo. Msichana mzuri sana huyo.
Yaani badala ya kufikiria kufanya kazi wewe unafikiria masuala ya msichana mzuri. Eh? Utaweza kazi kweli Fadhili? Na kuonyesha picha unipe akili ili tufikirie tufanye kazi vipi, alafu unasema msichana mzuri. Unashangaza sana bana. Lakini hii picha nikiangalia naona kama sehemu hii itakuwa ni hoteli ya Falcon.
Ya, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani huyu Mr. Charles alikuwa anafanya kazi sehemu ile.
Eh, inawezekana, inawezekana.
Kwa hiyo itanibidi lazima nikafanye uchunguzi hapa Falco.
Sawa sawa.
Pengine naweza nikapata habari, au sio?
Sawa. Sawa, inawezekana kabisa.
Ah, Fadhili umenichekesha sana.
Kwa nini, kwa nini?
Yaani tuko katika kazi afu wewe unafikiria habari za msichana mzuri.
Sawa, hamna tatizo, hamna tatizo.
Inaelekea unapenda sana wasichana.
Kiasi.
Nikikupa kazi ya kuwatafuta utaweza kuwapata bila matatizo.
Ah, nitawapata, hamna tabu, nitawapata kabisa. Bila matatizo, bila matatizo nitawapata.
Sawa?
Sawa kabisa.
Sasa nakupa kazi uwatafute hawa mpaka waone.
Sawa sawa, hamna tabu. Sawa, watapatikana.
Sawa?
Sawa sawa.
Pengine wanaweza kutusaidia.
Sawa sawa.
Na mimi acha nishughulikie hii sehemu ya Falco pale.
Sawa sawa.
Cheki pale.
Sawa.
Pengine inaweza kufanikiwa, au sio?
Sawa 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 sawa.
Sasa mimi sichelewi.
Sawa.
Wacha nitangulie.
Aya, okay.
Okay? No problem.
Oh. Hao wasichana itabidi niwatafute na lazima nitawapata, nitajua kwamba kweli Jackie, mimi kazi naiweza sana. Ngoja niende.
Fadhili,
Ya.
hebu kaa hapa.
Sawa.
Vipi? Umefanikiwa kuwapata wale wasichana?
Kwa kweli sikufanikiwa.
Ukufanikiwa?
Ah, sikufanikiwa.
Nini hujafanikiwa?
Nimejitahidi sana lakini sikubahatika kufanikiwa.
Basi lete hizo picha. Wewe nitakutafutia picha nzuri zaidi yao. Okay?
Sawa sawa, lakini lengo la kutaka kuwapata wasichana.
Okay. No problem. Sasa nilifanikiwa kufika pale Falco na nimejaribu kufanya upelelezi wangu.
Sawa. Ndio ndio.
Nimekuta jamaa mmoja ambaye amenieleza kwamba kabla ya kifo cha Charles aliwahi kumuona Charles amekuja pale nyumbani kwake na msichana mmoja.
Eh. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa nikakosa kumuuliza vizuri kwamba msichana huyu ni yupi, lakini yeye anaweza kufahamu. Nachukua hizi picha ili nipate kumuonyesha yule jamaa, labda anaweza akatusaidia pia.
Sawa. Sawa vizuri.
Okay?
Okay.
Fadhili, sasa mimi nataka nitoke ili nikashughulikie tena masuala ya kuhusu hizi picha, labda pengine naweza nikapata jingine zaidi.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa vizuri.
Sasa kuzichukua kwa hizi picha sio kwamba wewe usiendelee kufanya kazi ya kuwatafuta hao, au sio?
Ndio ndio. Ah, mimi nitawatafuta. Nitawatafuta.
Maanake na hakika kwamba wewe ukimaki sura mara moja hutoweza kusahau tena, na haswa kwa wasichana wazuri wazuri.
Ah, sitaweza kusahau kwa sababu picha nimeshaiona.
Okay, sio shughuli nyingine, tafuta hawa.
Sawa sawa sawa. Hapana. Nitawatafuta kwa sababu picha nimeshaiona, nitawatafuta, taona tabu. Bila hata bila kuwa na picha nitawatafuta.
Basi wacha mimi niende.
Yeah.
Pia na wewe utoke uende sehemu za aina mbalimbali bwana.
Aya, sawa. Sawa sawa, hamna tabu. Nitajitahidi sana.
Lazima tuwajibike, bila kuwajibika hii hatutaweza kukamilisha bwana.
Sawa, tutawajibika.
Sawa?
Sawa, tutafanikiwa. Sawa sawa.
Okay.
Huyu inspector huyu kweli ana akili. Mpaka tutafute na picha. Ndio.
Bwana vipi, mbona hapa kuna faja amefukuzwa nyumbani kwake haionekani hapa?
Onekane.
Hey.
Ya pili kwa.
Oh. Sasa wacha nicheki pale.
Sawa sawa.
Okay?
Okay.
Fadhili.
Ya.
Lakini vipi umeendelea?
Nimeendelea sana, nimeshafika mbali sana ila kazi hapo mimi imenirudisha.
Aha.
Yeah.
Sawa basi wewe uendelee.
Sawa sawa.
Usiache kabisa.
Ah, siachi na sawa sawa, najitahidi sana.
Sawa. Mimi wacha nicheki hiyo file hapa.
Ya, sawa sawa. Okay.
Oh. Na huyu naye amefunga draw zote, sasa nitatafutaje hii file hapa? Halo. Nani? Fadhili? Vipi? Umemwona? Nani? Yule msichana mwingine? Ah, unasema kwa uhakika lakini? Ah, unajua wewe nafahamu na mambo ya utani sana. Sawa. Wacha mimi nije haraka. Okay.
Haionyeshi.
Eh?
Au ulizima?
Nilizima.
Hebu washa.
Wewe nani unaingia humu ndani bila hodi? Wewe nani unaingia humu ndani bila kupiga hodi?
Usiwe na wasiwasi. Mimi ni Inspector, mimi ni askari mpelelezi. Kwa hiyo nimekuja kukutembelea.
Inspekta. Ah, sawa. Kumbe umekuja kwa upelelezi wa kifo cha Charles.
Ndiyo.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Samahani sana dada.
Bila samahani.
Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Eva.
Eva. Sawa sawa. Nimewahi kuona picha yako nyumbani kwa Charles. Ndiyo imenisababisha nianze kukutafuta wewe. Sijui naomba unieleze kwamba huyu Charles ulikuwa una uhusiano naye vipi?
Kweli huyu Charles alikuwa ni bwana wangu. Lakini mpaka sasa alikuwa ni bwana wangu, lakini mpaka sasa sina uhusiano sana.
Aha. Manake nimekuta picha zako pale na nikaamua nikutafute wewe kwa ajili yeye Charles amefariki.
Sawa, kwa kweli mimi sikuweza kuwa na habari ya kifo chake kwa sababu mimi tangu niachane naye ni muda mrefu sana. Kwa hiyo mambo ya kifo kwa kweli mimi siyajui vizuri.
Sijui una mtu yoyote yule ambaye unaweza ukafahamu alikuwa labda na kisa naye yeye Charles kabla ya hapo?
Kwa kweli mimi siwezi kufahamu na wala siwezi kujua alikuwa na kisa na mtu gani au na watu.
Sijui. Samahani sana dada Eva.
Eva.
Sawa sawa. Hapa haswa kwa ajili kuna picha zako, kwa hiyo ndio maana nimekufuatilia wewe
Charles namfahamu kwa sababu yeye alikuwa ni bwana wangu.
bwana wako kwa mpaka hivi sasa.
Mrefu kwa sababu ya tabia yake mbaya sana, sasa tumeachana naye.
Aha. Unafahamu kwamba yeye Charles amefariki?
Fahamu kwamba amefariki.
Je, ni unaweza ukafahamu ni kisa gani haswa kwamba amefariki kivipi? Alikuwa na kisa na mtu fulani hivi au ni nini haswa I mean?
Kwa kweli kisa alicho cha kufariki kwa kweli mimi sijajua. Sifahamu vizuri toka tuachane naye mpaka amekuja kufariki.
Haswa tabia zake mpaka ukaachana naye ilikuwa ni nini haswa?
Kwa kweli kisa cha kuachana naye mimi niliona ana msichana mwingine, ndio maana mimi nijitoe. Kwa hiyo nikawa sina mpango naye toka zamani sana.
Aha. Huyu msichana unamfahamu?
Msichana ndio
Huyu msichana unamfahamu?
ndio huyu msichana mimi namfahamu.
Unamfahamu kiasi au unamfahamu zaidi?
Kwa kweli namfahamu kiasi, lakini sana sana nafahamiana naye sana Peter.
Peter. Huyu Peter ni nani?
Huyu Peter ni kakaangu mimi.
Kaka yako. Sijui yeye anakaa wapi wewe?
Kwa kweli huyu anakaa Mburahati huko.
Mburahati.
Nyumba namba 54.
Sawa sawa kabisa. Sawa basi, itanibidi nitajaribu kumtembelea Mr. Peter nikaonane naye.
Sawa. Sawa, hamna maneno.
Sawa sawa.
Okay.
Lakini huwezi kufahamu zaidi kama labda pengine alikuwa na kisa na mtu yoyote yule, labda rafiki zake nini, maanake wewe unafahamiana naye yule.
Kwa kweli nafahamiana naye lakini sikuwa naye karibu sana. Hata sasa hivi hatuna uhusiano, ni siku nyingi sana. Nimeachana naye kutembeleana naye mpaka sasa hivi kwa kweli ni kipindi kirefu sana sina muda naye. Sitaelewa zaidi ya hapo kwa kweli.
Aha. Sawa basi, nashukuru sana. Mimi sitachelewa zaidi, wacha nielekee kwa Mr. Peter ili nikazungumze naye kidogo. Sawa.
Sawa, safari njema.
Haya, asante sana.
Karibu tena.
Haya, natoka.
Okay.
Naona umeshtuka.
Ni kweli, naona umeniona nina hoja na sikutambui wewe ni nani.
Aha. Mimi ukitaka kunitambua ni CID Inspector Jacob.
Mhm.
Niko katika ofisi askari wa upelelezi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa.
Mzuri.
Usiwe na wasiwasi. Kilichonileta hapa utakisikia tu. Usiwe na wasiwasi kabisa.
Sawa.
Wewe ndio unaitwa Christina?
Ndio mimi.
Aha. Sijui unaweza ukafahamu kifo cha Charles?
Kwani Charles amefariki?
Ndiyo, huna habari?
Sina habari.
Charles amefariki, imepita muda kidogo sasa.
Mm.
Kwa hiyo kifo chake ni kifo cha kusikitisha sana, maana amefariki kwa kuchomwa kisu.
Ah,
Kwa hiyo jaribu kwa ni hasa ilikuwa ni nini imesababisha kifo cha Charles. Kwa upande wako ni sababu gani huyu Charles kuuawa?
kwa kweli sitaweza kujua kwa sababu siko naye.
Dada, je, sijui unamfahamu Charles?
Charles namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Alikuwa ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Je, kama Charles amefariki?
Charles amefariki?
Ndiyo.
Amefariki lini?
Charles amefariki. Basi tulia dada. Sijui unaweza kutusaidia Charles au kitu yote ile, pengine unaweza wewe zaidi iwapo kama alikuwa ni mpenzi wako.
Lakini hakuwa na kisa.
Wiki zake nini?
Alikuwa ni mtu mpole tu, hakuwa mshari.
Hebu jaribu kufikiria, kuna mtu yoyote yule anaweza amefanya naye kisa, mtu yoyote labda alikuwa anaweza kuwa anahusiana naye kuhusiana na kitu chochote, labda alikuwa anafanya biashara nini, wewe lazima utafahamu, kwa sababu wewe alikuwa ni mpenzi wako yule, lazima ufahamu vitu kama namna hii. Na mtu ameuawa kwa kuchomwa kisu, inavyoelekea kama ni ilikuwa ni kisa kikubwa sana. Hivi hivi tu asingeweza angekufa ki aina nyingine, lakini sio kwa kilivyoonekana.
Ni kweli mara ya kwanza alikuwa ndio atakuwa labda amefanya njama, kwa sababu yeye alikuwa na mzo, alafu akaja akanipenda mimi. Kwa maana hiyo inaelekea mpenzi wake hakuwa na mimi.
Aha. Kwa hiyo unahisi kama huyu mpenzi wake labda alikuwa bado ana kisasi na yeye, lakini pengine hamna njia nyingine yoyote ambayo unaweza ukahisi. Lakini yani kwa sababu jinsi ilivyokuwa inaelekea, lazima kuna sio kitu kidogo.
Ni kweli.
Mili yako kuwa na mpenzi wake, hivi pesa nyingi sana na ni pesa za urithi. Sijui ni kwa nini weza kumwacha yule akakufa.
Mimi
Wewe ni
hapo sielewi, mwenyewe ndo alinipenda.
Sasa asante Christina.
Na
Mimi naona niende.
sawa.
Tutakuja kuonana siku nyingine. Kwaheri.
Tutaonana.
Okay. Christina! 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 Halo, mimi nimekuja tena hapa kwako. Sawa bwana.
Sawa.
Mimi nataka unieleze, we Peter unahusiana naye vipi?
Wewe mwenyewe si unaelewa Peter ni mpenzi wangu.
Sina uhusiano naye kwa sana.
Tafadhali usitaki kunizungusha akili yangu. Sawa? Peter, wewe unahusiana.
Peter ni mpenzi wangu. Anafunga ndoa na Eva ili apate saini zake za ile mali.
Aha. Sawa. Aha. Sasa hapa itanibidi mimi nifanye haraka sana. Nimwahi. Uongo wako wote umejulikana.
Uongo gani? Uongo gani?
Tulia. Wewe ndiye ambaye unahusika katika kifo cha hivi si imejulikana. Unaelekea polisi.
Okay, stop.
Ah, bwana simama.
Kweli kwa sababu nilitambua kwamba Eva pesa nyingi sana za kutoka kwa baba yake. Unaona bwana? Sasa basi nikaona kwamba lazima nitumie njia ya ulaghai kwa kumtumia Christina ili afanye mapenzi na Charles. Sasa siku moja Charles wakati anaenda nyumbani kwake alikimbia sana kuna nyumbani kwake. Sasa mimi kwa ushuji wangu ni basi pepe bila kufanya makosa mimi nikamkisu nikamua. Lazima nikueleze ukweli.
Ehe. Nieleze sasa ilikuwaje mpaka ukamuua Charles?
Sawa. Eleza ubaga kwa nini nilimua Charles. Unajua Charles nilikuwa nafanya mbinu Charles ili aachane na Eva. Kwa sababu Eva nilitambua wazi ana mapesa mengi sana ya urithi. Sasa nikatumia njia ya kumlaghai Eva, kumtumia aachane na Charles.
Stop. Ah, zungumza, sema.
Sawa, nitakueleza kinagaubaga. Nilifanya hiyo njia kumua Charles kwa sababu Eva ana mapesa mengi sana ya urithi kutoka kwa baba yake. Sasa basi nikaona kwamba nimtumie na Charles ili akate mahusiano na Charles. Wa kwanza, mpango wa kwanza. Hapo sasa nikaona sasa ni vizuri nimfuate Eva ili nifanye naye mapenzi, na yeye akanikubali. Nikafanikiwa na hilo. Ndipo baadaye nikamfuata Christina kumweleza mipango yetu kwamba sasa imefanikiwa. Lakini sasa wakati ninamweleza mambo hayo Christina, Charles akawa ametusikia. Basi ndio akawa nyumbani kwake na mimi nikamfuata huko nyumbani kwake. Ndipo nikamkuta anaongea na simu, nikamshika mimi nikamfanyua Charles. Basi ndipo nilipofanikiwa hilo swala la kumua Charles.
Nilifanya hivyo kwa sababu nilijua wazi Eva atatambua kwamba mimi nimemuua Charles. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nimfuate Christina nimweleze kwamba nimemuua Charles ili asijue mipango yetu ya mimi na Christina. Stop. Oh. Basi baada ya kufanikiwa mipango hiyo ya kumuua yule Charles, kwamba mipango iliyofuatia ya mimi na Christina kwamba nimuoe Eva awe mke wangu wa ndoa, aniandikie mali zake zote, thamani zake zote, afu wakati huo huo yake ninamuua Eva vile vile. Alafu ninamfuata mpenzi wangu Christina, tunaondoka na mali zote, tunakwenda Paris kwenda kula raha mstarehe.
Wewe kumbe ni mtu mbaya sana eh?
Mbaya gani?
Ndio, wewe ndio mbaya sana. Wewe ndio ulioniharibia maisha yangu mimi eh? Itabidi upate kifungo cha maisha. Sikutegemea kabisa kama unaweza kumuua bwana mume wangu. Kwa hiyo wewe utapata kifungo cha maisha, umesikia?
Come on.
Namba zilizokuweka basi.
Naomba kuuliza kidogo.
Uliza tu.
Huyu msichana hapa unamfahamu?
Hata si nilimwona kwa jana tu.
Jana alipitia hapa.
Eh. Alipita.
Lakini anakoishi huwezi kufahamu kabisa.
Fahamu. Kabisa.
Huyu ulivyomwona alikuwa peke yake au alikuwa na
Kuna mtu mwingine?
Anaweza kuwa huyu.
Hata sio huyo.
Sio?
Sio huyo.
Aha. Sawa basi.
Ah, sasa.
Okay. La, huyu ndio yule yule. Unajua huyu yule kijana jana alifika pale jana. Eh? Alafu tena alikuwa na jamaa mwingine. Anasema kwamba sio huyu. Sasa hapa ieleweki kama sijui itakuwa alikuwa na sio yeye. Hapana. Itanibidi nifuatilie kabisa. Nikimpata kati ya msichana mmoja wapo kati ya huyu au yule mwingine, pata picha kamili kama iko namna gani. Lazima nikamilishe. Fadhili naye haonekani kabisa hapa ofisini.
Itakuwaje sijui. Jamaa jana nilivyoenda Helka pale amenieleza kwamba yule msichana alifika pale. Sasa na yule jamaa nimemwonyesha picha ya Charles yule kijana, ndio anasema kwamba huyu na yule msichana. Kwa hiyo itanibidi lazima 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 nimpate tu, iweje iweje. Bora afadhikana ningeweza kumtuma yeye, labda angeenda kufanya upelelezi huo, labda pengine angeweza kupata. Aisee, sijui itakuwaje, sijui. Sasa la kufanya hapa itanibidi lazima lazima nimtafute huyu msichana. Nikimpata huyu na hakika nitakamilisha kila kitu kabisa. Wacha niende.